Na Jehova ndiye anayetupa nguvu, na Jehova ndiye anayetupa neema, na Jehova ndiye anayetuletea kibali chake. Haleluya. Sema neno moja tu. Sema neno moja tu. Sema Bwana neno moja tu. Tu. Mwambie Baba aseme nawe. Sema neno moja tu. Sema Baba, sema neno moja tu. Mwambie Yesu aseme jioni ya leo neno moja. Yeye ndiye mwema, yeye ndiye anayeweza. Mwambie Jehova, sema na maisha yangu na roho yangu pia Bwana Yesu. Haleluya. Ilo neno lako lina nguvu nyingi tena msaada tosha. Sema neno moja tu. Ilo neno lako lina nguvu nyingi tena msaada. Neno lako kwetu Baba, Yesu, lina nguvu nyingi Jehova, tena Bwana msaada tosha Jehova. Sema Baba, neno lako Yesu, hey Yesu Baba, tena Bwana, tena Bwana, sema neno moja tu.
Tunalibariki jina lako Mungu wetu. Pokea heshima na utukufu na adhama. Sante kwa uaminifu wako. Sema nasi tena, tuhudumie tena kwa upya, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Ufunuo wa Yohana sura ya 4. Ufunuo wa Yohana sura ya 4. Dhiki kuu. Dhiki kuu. Dhiki kuu. Twende kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10, sura ya 50 na sura ya 15 mstari wa 52. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 52. Naomba tusome kwa pamoja. Haya, tusome. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakuja duniani mara ya pili, mara mbili. Yesu atakuja duniani mara ya pili, mara mbili. Ukiona Yesu anasema atarudi mara ya pili, wanaongelea mara ya pili mbili. Amina. Wanaongelea mara ya pili mbili. Mara ya pili ya kwanza Yesu atakuja na atabakia angani, atabakia mawinguni. Jamani, Bwana asifiwe. Watu pekee watakaomuona ni waliochaguliwa.
Kama wewe hujachaguliwa hautafanyaje? Hautamuona. Kama wewe jina lako halijaandikwa katika kitabu cha uzima, hautamuona. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa hapo anachokisema hapa, wale watu wote waliokufa katika Bwana, wawe wamezikwa na manispaa, wawe wamefukiwa, wawe wamepata ajali ya MV Bukoba, MV sijui nini, MV nini, wawe wamekufa kwenye ndege, ili mradi walikufa katika Bwana. Kama wakina Myles Munroe unaona walikufa kwenye ndege, wakafa kabisa, wakawa majivu. Lakini siku hiyo mpaka majivu watafufuka. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Na kigezo hicho cha kufufuka ni kama ulikufa katika Bwana, ulikufa ukiwa katika njia ya Bwana, ulikufa katika utakatifu. Hicho ndio kigezo. Kigezo hakitakuwa Assemblies of God. Hallelujah. Hakitakuwa nilikuwa nasali makanisa ya Kipentekosti, nilikuwa bishop, nilikuwa pastor, nilikuwa mtume. Siku hiyo Yesu hakutakuwa na kusema mtume, kuna muujiza huko, haitakuwa. Bwana asifiwe. Mwimbaji mmoja akasema siku hiyo hakitahitajika cheti cha Tanzania Assemblies of God. Yeye Mungu ana cheti chake, anajua, akituangalia hapa anajua nani kikipiga saizi anaenda na nani kikipiga saizi haendi. Bwana asifiwe. Sasa kitakachotokea, anasema kufumba na kufumbua, dakika moja, wale wote walioanguka kwenye ndege, waliokufa kwenye maji, waliozikwa kitakatifu, waliofukiwa na halmashauri, wote kufumba na kufumbua, watafanyaje? Wakati wa parapanda ya mwisho watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, watabadilishwa. Miili hii ya kuharibika wataiacha. Jamani, Bwana asifiwe. Watavaa miili ya kutokuharibika. Na sisi ambao kama parapanda itatukuta hai, na sisi tutabadilishwa. Bwana asifiwe. Tutabadilishwa. Alafu kwa pamoja tutafanyaje? Sisi hatutaenda mbinguni na hii miili. Jamani, haleluya. Hatutaenda kule mbinguni na hii miili, hii miili ya kuugua. Tutabadilishwa. Kufumba na kufumbua. Wale waliokufa watajiunga pamoja nasi, wote tutaenda kumlaki Bwana mawinguni. Na watakaokuwa wanamuona ni wale tu waliotakaswa, mavazi yao yaliyofuliwa. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Wengine watashangaa tu kwamba mume wangu hayupo, mke wangu hayupo, bosi wangu hayupo, sekretari wangu hayupo. Watakuwa wanajiuliza wameenda wapi. Jeshi la polisi litaanza kutafuta watu. Watu wataenda kuripoti kwa kina Mayani. Kama Mayani ameondoka na OCD naye hayupo. Bwana asifiwe. Na unajua ukiwa umefundishwa jambo hili, alafu ukajikuta watu wamepotea wengi na wote walikuwa wa kanisani kanisani, alafu wewe bado upo, utajua kwamba mimi ndio nimeshafanyaje. Utajua ndio mimi nishabaki. Hey, hapo sasa ndio shughuli inapoanza. Kimbembe hapo. Yale mapungufu yote yaliyotajwa kule kwenye makanisa 7, hapo yanatakiwa yao yameshasahihishwa. Manake hapo hakuna msamaha, hakuna nini. Hapo ni watu ambao wamekamilika, watu ambao wamenyooka mbele za Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Na niwaambieni, Yesu anarudi. Wapendwa, Yesu anarudi na anarudi karibuni. Amina. Yaani siku yoyote anaweza akarudi tukiwa ibadani. Tukiwa ibadani tutakuwa tumejitakasa, sitakuwa nzuri. Wangapi wanatamani Yesu arudi tukiwa ibadani? Na hasa iwe kipindi cha maombi maombi hivi. Yaani siku Haleluya. Kule mbinguni tunakokwenda sisi, Kunaitwa paradiso. Sio mbinguni kule kabisa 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 kabisa. Yaani pale ni sehemu ya sherehe, inaitwa harusi ya mwana-kondoo. Bwana asifiwe. Na mnakumbuka mwalimu alituambia kutakuwa na mambo mawili. Moja, hukumu ya watakatifu. Watakatifu hapa wale ambao tutanyakuliwa, wale utaenda cha. Ukiwa kule kutakuwa pia na nini? Na hukumu. Sasa pale tunaangalia kazi. Bwana asifiwe. Mungu ana vipimo vyake. Kuna kazi aina sita. Kuna wengine watakuwa na kazi, yani ukiwa kule angalau kiwango cha chini kitakachokufanya uingie mbinguni, angalau kazi ya manyasi. Na zile kazi zote zitapimwa na nini? Na moto. Kazi ya manyasi, Diana. Na wakiita Diana, hamna eti system imechanganya madiana. Haichanganyi ile system. Wakiita Diana, kama ni Diana wewe, ni wewe, yani hamna kuchanganyikiwa kwa mifumo kule. Yani mfumo wa kule unajua Diana anayeitwa wakati huo ni nani. Bwana asifiwe sana. Ukiitwa pale data zako pale zinafunguka pale. Hamna cha kujieleza wala kuelezwa. Inafunguka sha sha sha. Yote pale yanafunguka mafaili yako. Alafu wewe mwenyewe unaona kabisa nastahili manyasi kwa kweli. Anakuja malaika, unapigwa pale manyasi yako pale. Nakuja majani. Nakuja taji la miti. Inakuja taji la mawe ya thamani. Alafu taji la fedha. Alafu taji la dhahabu. Bwana asifiwe. Wewe utakuwa na taji gani? Yaani mpaka saizi mfano Yesu akarudi sasa. Sasa kabla hujaongeza jitihada. Sasa unaliona taji lako linafananaje? Haya, tuanze. Wanaona manyasi kono juu. Hamna. Wanaona majani, unajua majani ni yale, manyasi ni yale yaliyokauka. Majani hayajakauka, si ndivyo? Wangapi wanasema angalau mimi nitakawia kawia kidogo kwenye moto. Kwa jinsi nilivyojituma tuma nitakawia kawia. Wengine kazi zao za miti. Hao ongelea hapa wapendwa. Sio wale majambazi wa mafungu ya 10, wale watakuwa washabaki. Hao tunaongelea walionyooka, lakini katika kule kunyooka sasa ile jitihada, jamani haleluya. Katika ile jitihada, yani wale wote hawa, yani wote mpaka wa manyasi kanyooka. Ila ana kazi ya nini? Hakuwa anatenda dhambi, ila utumishi wake ulikuwa haueleweki, yani alikuwa anatumika kwa ulegevu, manyasi. Ila ni mtakatifu 100 kwa 100. Ila ana kazi ya nini? Manyasi. Ya manyasi. Bwana atusaidie sana. Baada ya hapo sasa hii ni mimi naona ya kwamba sasa watu watapangwa safu sasa kulingana na mataji. Ukiwa na taji ile la dhahabu unakaa karibu na Yesu, hivyo hivyo, manyasi nafikiri wanapangwa huko karibu na mlangoni. Karibu na mlangoni kule. Alafu sasa sherehe sasa ndio inafanyaje? Wana commence. Miaka 3.5 itakuwa ni kazi hiyo, na miaka 3.5 itakuwa ni sherehe. Ni burudani tu kule. Yesu aliwaambia sitakunywa mzao wa mzabibu huu mpaka siku ya karamu ya nini? Mnakumbuka eh? Kwenye ile siku alipokuwa akiwapa kikombe, akiwapa na mkate, aliwaambia sitashiriki pamoja nanyi mpaka siku ya karamu. Ile siku ya karamu ndio siku hiyo. Jamani, Bwana asifiwe. Kutakuwa na burudani, kunywa kabisa vinywaji kabisa, kunywa kabisa. Hatari. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako usikose kwenye kinywaji na Yesu. Sasa huku duniani Ndio mambo haya nayotaka nianze kukusomea sasa. Sura ya 4 huku duniani. Sura ya 4 ya Ufunuo wa Yohana.
Sura ya 4. Baada ya hayo naliona, natazama mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami.
Mlango ukafunguka mbinguni. Huyu jamaa kwenye ile sura ya kwanza alisema alikuwa katika roho, si ndivyo? Na ilikuwa ni siku ya Bwana. Akiwa katika roho akaingia rohoni, rohoni katika roho. Haleluya. Akaona maono ndani ya nini?
Ya roho.
Ndani ya maono. Akiwa katikati ya maono akawa anaona maono mengine. Anaitwa njoo, njoo huko katikati ya maono.
Sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
Hayana budi kuwako baada ya hayo, yale ile church era, wakati wa kanisa.
Na mara nalikuwa katika roho, natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu yake, juu ya kile kiti.
Huyu mtu aliyeketi kwenye kiti hiki ni Mungu Baba. Yohana alipata access ya kuona ule utukufu na majesty yake.
Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki.
Sasa si unaona wewe unaijua yaspi. Sasa ningekufafanulia hujui. Amina. Ila lazima atakuwa ni madini mazuri. Amina. Unajua vitu vingine unaenda navyo hivyo hivyo maana hujui. Ila lazima itakuwa ni madini mazuri. Jiwe la yaspi na jiwe la nini?
Na akiki.
Na akiki.
Na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi.
Wangapi wanaifahamu zumaridi? Kila kitu bila. Tuendelee mchungaji.
Na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi.
Na viti 24 vilizunguka kile kiti cha nini? Cha enzi. Watafiti wa theolojia wengi wanakubaliana hivi. Wanasema viti hivi 24 wamekaa wazee 24. 12 wanawakilisha agano la kale na 12 wanawakilisha agano jipya. 12 hawa ni wale wazee wanaowakilisha kabila 12 za nini? Za Israel. Na 12 hao wengine wanawakilisha wale mitume 12 wa nani? Wa Bwana Yesu. Na wengine wanahisi kwenye hii 12 hapa na Paulo yumo ndani. Wengine wanasema tumesoma kwenye Matendo ya Mitume pale kulikuwa kuna upigaji wa kula pale. Wengine wanasema hivi, nani aliwatuma wapige kula? Inawezekana haraka yao, inawezekana Yesu alitaka aongezee Paulo huko baadaye, wao haraka haraka wakajazilizia. Lakini wanahisi kwamba inawezekana ile wa 12 kabisa kabisa. Sasa hizo ni hisia, usizibebe. Ila kutakuwa na 12 wanaowakilisha agano jipya, na inasemekana watakuwa ni wale mitume.
Na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe.
Mavazi meupe meupe, manake ni watakatifu hao wazee.
Na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu.
Yaani mbinguni kila mtu una taji unatembea nayo, vichwa vyao taji. Si umeona hawa ndio wako karibu na Yesu? Nafikiri nimeanza kupatia, nilianza kuhisi kama nakosea. Nilisema inawezekana wale wa dhahabu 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 ndio watakao tangulia watakao kuwa karibu na nani?
Yes.
Sasa umeona hawa wazee 24 hawa wote vichwa vyao vina nini?
Vina dhahabu.
Dhahabu. Wapendwa, tukazane kumtumikia Bwana Yesu. Wapendwa, tukazane.
Amen.
Taji zetu zing'ae.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazana kumtumikia Bwana.
Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo.
Kwenye kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo.
Na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kile kiti cha enzi. Ndizo roho saba za Mungu.
Ndizo roho saba. Zile taa zinaonesha Mungu anayejua mambo yote na anayeona mambo yote na ambaye hakuna kitu kilichositirika mbele yake. Na roho saba ni Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, roho saba za Mungu.
Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo.
Bahari ya kioo.
Kama bilauri.
Kama bilauri.
Na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho.
Rudia, rudia, rudia. Na mbele ya kiti cha enzi kuna mfano wa bahari. Bahari inamaanisha utawala wa amani, utawala wa furaha. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Utawala wa utulivu. Mnashika hayo? Mnaandika? Usinogewe na masimulizi yangu, ndio tunaenda hivyo. Sije ukabembelezwa sana masimulizi yangu kaacha kuandika. Andika. Manake huko mbele tutategemea ufahamu wa huko nyuma.
Mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma.
Wenye uhai wanne. Bwana asifiwe.
Amen.
Wenye uhai wanne. Hivi ni viumbe vinaitwa wenye uhai. Bwana asifiwe. Wenye uhai mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Tuendelee mtumishi.
Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa viumbe hao wenye uhai sio wanadamu wala sio malaika. Naandika, sio wanadamu wala sio malaika. Inawezekana hawa ni makerubi. Wanatheolojia wengi wanasema hawa viumbe ni makerubi. Tazama Mwanzo 3:24 na Ezekieli 1 mstari wa 10. Hatuendi kutazama, ni kwa rejea yako. Rejea yako. Mwanzo 3:24 na Ezekieli 1 mstari wa 10. Bahari ya kioo nimeshakwambia ni nini? Wapendwa, ni nini bahari ya kioo? Utawala wa amani wa Mungu. Ndio.
Na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, takatifu, takatifu, Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanne wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu, na heshima na shukurani.
Ndio, Wanapompa. Unajua kanisa la sasa huwa hatumpagi Mungu utukufu, si ndivyo? Tuko busy sasa hivi tunafanya mambo mengine kabisa. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu niwaambieni kuabudu, ngoja niwaambieni, kuabudu sio kuimba nyimbo za taratibu. Kuabudu ni kuimba nyimbo zinazompa Mungu utukufu na heshima na adhama. Umenielewa? Nyimbo ikiwa haimpi Mungu utukufu au abudu, ila unaimba taratibu. Inaweza ikawa wimbo wa taratibu wa kutiana moyo sisi kwa sisi, wimbo wa taratibu, lakini haimaanishi umeabudu. Amina. Mfano, limsikia ndugu yangu anaimba, kuna yule Nipenda si kwa ajili ya
Nipenda wala hakujali dhaifu.
Jamani, kwani hayo hapo si wala hakujali. Maanake hapo ni kama ka story fulani unamsimulia rafiki yako, si ndivyo? Worship inabidi iende direct kwake. Jamani, Bwana asifiwe. Direct, yani iwe inamuongelea yeye. Sio isiwe kama inapitia hivi, ni kama story hivi. Inatakiwa iende moja kwa moja kwake. Haleluya. Na hiyo worship inaelezea utukufu wake, ukuu wake, ukubwa wake, adhama yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema wale waketio juu ya kiti cha enzi wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu, wanampa nini?
Utukufu
Wanampa utukufu. Cha pili wanachompa ni nini?
na heshima
Wanampa heshima. Cha tatu na shukurani, yeye aliye hai hata milele na nini?
na shukurani na milele.
Na milele. Bwana asifiwe.
Amen. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi,
Watu wenye taji zao za dhahabu, watu wenye taji zao za dhahabu wanaanguka kwenye kile kiti cha nini? Cha enzi. Wakifanyaje?
wakisujudia, wakimsujudia yeye aliye hai hata milele na milele.
Ndiyo.
Nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi
Tupa zile taji, zile taji za namna gani wapendwa?
za dhahabu,
Za dhahabu. Wanazifanyaje?
wanazitupa
Wanazitupa.
taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu akishakuwa na degree mbili hawezi kuimba tena. Degree zinakuwa zimembana. Mwingine tu akiwa na PhD haviimbiki tena. Mwingine tu akiwa na tuhela kidogo, tu chenji chenji. Hao wazee wana dhahabu kwenye mashingo yao, kwenye vichwa vyao, lakini wanatupa, wanaachana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wakiwa mbele za Bwana wanakuwa mfano wa Daudi. Wanacheza bila kujali hali zao, wanacheza bila kujali heshima zao, wanacheza bila kujali pesa zao, wanamsujudia. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Vyeo hivi vinasababisha watu wasimwabudu Bwana. Vyeo vingine uchungaji. Bwana asifiwe sana. Mchungaji naye anakuwa kama ni chombo anachotakiwa kuabudiwa. Pako mafuta. Pako mafuta, hataki kutingisha upako. Tunacheza. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapa tunayemsifu ni mmoja, anaitwa Mwana Kondoo wa Mungu na Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuwe tayari kumwabudu Mungu katika uzuri wake. Kwa hiyo sura yote ya 4 inaeleza kiti cha enzi na mazingira yaliyokizunguka kile kiti cha nini? Cha enzi. Sura yote ya 4. Sura ya 5 inamwelezea mwanakondoo Yesu. Twende sura ya 5.
Kisha nikaona mkono wa kuume wake yeye aliyeketi kile kiti cha enzi, kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake?
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa ili uweze kuwa na sifa hapa, ilikuwa inatakiwa kwenye Agano la Kale kulikuwa kuna mtu anaitwa Kinsman Redeemer, mtu ambaye ana sifa ya kukomboa. Ikitokea mtu amekufa, sijui alafu alikuwa na madeni, sijui alikuwa na nini, sijui alikuwa na mke, kulikuwa kuna mtu alikuwa na sifa ya kukomboa yule mke na kumfanya mke wake. Yule mtu ilikuwa lazima awe na damu ya yule mtu aliyefariki, awe wa ukoo wa yule mtu aliyefariki, ndio aliyepewa sifa. Ndio maana unakumbuka kile kipindi cha Ruthi alipofiwa na mme wake, Naomi akaenda naye Israeli, ilitakiwa apatikane mtu aliye karibu na ukoo wa mume wake ili aweze kumkomboa na kumfanya mke wake na kumuingiza kwenye ukoo. Sio kama unaelewa. Haikuwa kila mtu anaweza kufanya hivyo. Sasa kwenye wokovu wa wanadamu ilipaswa mtu ambaye ni wa kabila za wanadamu, mwenye tabia za wanadamu, mwenye maisha ya wanadamu, aliyeishi na wanadamu, mwenye damu za wanadamu, ndio awakomboe wanadamu, ambaye mbinguni wote wale ni viumbe wa kimbingu. Ndio maana unaona hawakuwa na sifa, kwa sababu hawakuwa wana uwezo wa kukaribiana na sisi kihaiba. Sasa hilo siwezi kufundisha, maana ni somo pana. Kinsman Redeemer, haki ya mtu anayekomboa mali za familia, ndio chanzo cha hapa. Ndio maana wote hawakuwa na sifa isipokuwa mwanakondoo Yesu Kristo. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wala chini ya nchi. Na huyo mtu ambaye anakomboa, moja ya sifa yake, alipaswa damu yake isiwe na hatia, awe hana dhambi ya aina yoyote ile.
Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo.
Wakaanguka mbele za mwanakondoo. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanzoni walianguka mbele za Mungu, lakini sasa wanaanguka mbele za nani? Mwanakondoo, Mungu Mwana.
Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
Jamani, kumbe maombi yenu ninyi ni manukato. Jamani, Bwana asifiwe. Vitasa vilivyojaa nini?
Manukato.
Manukato ambayo ni nini?
Ni maombi ya watakatifu.
Kumbe tunavoomba kule mbinguni tunajaza manukato. Tunajaza manukato. Jamani, tuendelee kuomba. Amina. Tuendelee kuomba. Haleluya.
Amen. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa,
Ndiyo. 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 Kwa kuwa ulichinjwa,
Ukamnunulia Mungu kwa damu yako,
Ukamnunulia Mungu kwa damu yako
watu wa kila kabila
watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa,
na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu,
ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu,
nao wanamiliki juu ya nchi.
nao wanamiliki juu ya nchi. Akatufanya sisi, alivyotununua akatufanya sisi kuwa nini? Wapendwa, akatufanya sisi, Yesu alitununua akatufanya sisi kuwa nini?
Makuhani. Makuhani. Akatufanya kuwa ufalme na makuhani.
Jambo la kwanza ni nini?
Ufalme.
Kuwa ufalme. Nisaidie mwambie jirani yako, wewe ni mfalme. Haleluya. Ishi kama mfalme. Tembea kama mfalme. Kula kama mfalme. Haleluya. Na jambo la pili nini? Makuhani. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio maana katika Agano Jipya, kila mtu katika Agano Jipya ni kuhani. The priesthood of all believers. Kila mtu ana uwezo wa kuingia patakatifu bila kupitia mtu mwingine. Kila mtu anaweza akaingia akaomba mwenyewe. Kila mtu anaweza akamtafuta Bwana yeye binafsi. Na kila mtu anaweza akamsogeza yule mwenye dhambi kwenda kule. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Ukuhani wa kila nini? Wa kila mwamini. Amen.
Nikaona, nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, na za wale wenye uhai, na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000.
Ndiyo.
Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na heshima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na chini ya nchi, juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye akatie juu ya kiti cha enzi, na yeye mwanakondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu.
Bwana asifiwe. Sura ya 4 yote imekuwa dedicated kwa Mungu Baba. Anaeleza sifa zake, muonekano wake. Lakini katika sura ya 5 wanamwelezea mwana-kondoo jinsi alivyostahili yeye kufungua. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye ndiye aliyekomboa watu na dhambi zao. Yeye ndiye mwokozi wetu. Katika sura ya 5 alimuona Yesu mwokozi wetu. Mwenye macho 7, roho 7, si ndivyo? Na pembe 7. Vitu hivi ni mfano wa nguvu ya kushinda na ujuzi wa mambo yote alionao mwanakondoo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii sura ya 5, huyu mwanakondoo hapa anajionesha kwa sura tofauti. Sura ya kwanza alijionesha kama mtu wa vita. Sura ya 5, soma sura ya 5 mstari wa 5. Soma tu ukiwa umeketi.
Sura ya 5 mstari wa 5, Biblia inasema, na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi.
Umeona, anatambulishwa hapa Kama simba. Jamani, Bwana asifiwe. Na mstari wa 6 anatambulishwa huyo huyo simba, anatambulishwa kama mwana-kondoo. Si ndivyo? Mstari wa 6, soma mstari wa 6.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama.
Kwa hiyo yeye ni mwenye nguvu kama simba, lakini anayejitoa kama mwanakondoo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na alisujudiwa na wale wazee 24 na wale viumbe wanne. Na alisujudiwa pia na malaika. Bwana Yesu apewe sifa. Twende sura ya 6 sasa. Sasa sura ya 6. Hebu anza kusoma mstari ule wa kwanza.
Kisha nikaona napo mwanakondoo alipofungua moja ya ile mihuri saba. Nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo.
Bwana asifiwe. Sasa hapa sura ya 6 wako duniani. Ile njoo katika tafsiri nyingine inasema nenda. Ile ile njoo inasema nenda. Ni kama wanamuita aende kwenye kutekeleza jambo fulani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengine wanaamini kwamba huyu mwanakondoo hapa ni Yesu. Lakini wanatheolojia wengi wanaamini mwanakondoo anayetajwa hapa au farasi mweupe anayetajwa hapa ni tofauti na farasi anayetajwa kwenye sura za 17 huko. Hapa huyu farasi mweupe ana sifa zingine ambazo zinapelea kumuhusu Yesu. Lakini hapa ndio mwanzo ule wa utawala wa miaka 7 mbinguni na utawala wa miaka 7 huku chini. Jamani, Bwana atusaidie sana.
Amen.
Katika utawala wa miaka 7 hapa duniani kutakuwa na miaka 3 na huyu farasi 3.5. Huyu farasi wa kwanza mweupe anaonekana anafanana na Yesu Kristo, lakini yeye ni mtu ambaye anapenda kumuigilizia Yesu. Wanatheolojia wengi wanaamini ni mpinga Kristo ambaye yeye anapenda kumfanania kabisa Kristo, na anapenda kuishi kama Kristo, na anapenda kufanya mambo kama Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hapa huyu mpinga Kristo ataanza utawala wake duniani. Na wakati mpinga Kristo anakuja duniani, dola za ulimwengu zenye nguvu kabisa 10 zitakuwa zimeungana, na mpinga Kristo atakuwa ni binadamu mwenye sura ya ubinadamu, lakini mwenye uwezesho wa kipepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika ile miaka 3.5 atakapo huyu farasi mweupe huyu atakaposhuka, atawahakikishia watu wa duniani kwamba ni amani, msiwe na hofu, msiogope. Na mpinga Kristo atakapokuja ataikuta dunia ikiwa kwenye hali mbaya sana ya kiuchumi, hali mbaya sana ya kiuchumi, mbaya sana. Kwa hiyo yeye, moja ya kazi yake ya kwanza, atakuja kuleta amani duniani. Bwana atusaidie sana. Na kwenye ile G10 yeye ataonekana ni mwenye hekima na mwenye akili nyingi, na wale G10 watamchagua kwa kula za kidemokrasia, yeye awe mtawala wa dunia yote. Zitafutwa serikali zote za dunia. Na in fact kabla yeye hajaja, hiyo mifumo tayari inatengenezwa. Sasa hivi mifumo ya kuhakikisha kwamba dunia yote inakuwa na lugha moja inaendelea kutekelezeka, si ndivyo? Wangapi wanajua inaendelea kutekelezeka? Mojawapo ya namna yako. Victor, wewe ni kabila gani? Unakijua? Ajui. Unaelewa? Ehe. Nilikuwa nataka nikwambie kwamba si unaona hapa Tanzania kila mtu alikuwa na makabila yake, si ndivyo? Wale watoto tunaozaa. Ehe. Wewe mzee Mayani kabila gani? Mnyamwezi. Wewe? Mgogo. Sasa Mgogo na Mnyamwezi wameoana. Anayezaliwa kabila gani? Ataongea lugha gani? Mswahili. Kwa hiyo baada ya muda, baada ya miaka kadhaa, yani hata tukienda tu kwa logic, hizi lugha tulizonazo Tanzania tutakuwa ni lugha za kuandika tu kwenye vyeti. Hakutakuwa na mtu yoyote anayejua lugha yoyote zaidi ya Kiswahili, Kiingereza. Yani hapa nusu ya watu tulioko hapa, nusu ya watu tulioko hapa hatujui kuongea lugha zetu za asili, hatujui zaidi ya salamu na kuomba maji. Uongo kweli? Sasa hiyo ngoma itaendelea, hizo lugha nyingi nyingi zitafutika. Baadaye kutakuwa na lugha moja inayohimizwa. Hatujui wakati huo Yesu anarudi lugha gani itakuwa inahimizwa, ambayo dunia yote, hivi Viswahili vitapigwa marufuku, sijui nini vitapigwa marufuku, dunia yote tutakuwa na lugha moja. Lakini baadaye watu watasema umoja. Tunapata tabu, ukienda Uingereza sijui unatafuta paundi, ukienda wapi tutumie fedha moja. Kwa nini kutabika? Ukienda nchi makaratasi, ukienda Burundi makaratasi, ukienda Kongo makaratasi mengine, ukienda wapi makaratasi mengine, tutafika kweli? Wangapi wanaona hiyo ni hoja nzuri jamani? Nyosha mkono juu. Shida watu wakishasikia vinahusiana na mpiga Kristo hawanyoshi. Ni hoja nzuri tu jamani. Au kwa sababu ina uhusiano na mpiga Kristo. Mmesikia sasa hivi serikali zote duniani zimeanza kuunganisha. Sasa hivi hamna mambo ya kutembea na leseni. Yaani ile namba tu ya kwako, ile namba itakuwa ndio hiyo hiyo ndio leseni, hiyo hiyo ndio kitambulisho chako, hiyo hiyo ndio cheti cha kuzaliwa, hiyo hiyo ndio nini. Kwa hiyo hamna vya kubeba beba, hiyo hiyo ndio benki, hiyo hiyo ndio nini. Kwa hiyo unaweza kuwa na kakadi kamoja, ukienda benki yoyote ni mchaa hela ndididididi. Trafiki akikutana na wewe anasoma tu namba yako, tayari umemalizika. Hospitali namba tu ile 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 moja kote. Manake dunia inakuwa centralized. Dunia yote inaunganishwa ili kufacilitate utawala wa mpinga Kristo. Wapendwa, wala usiogope, kwa sababu mpinga Kristo atakapotawala kanisa itakuwa limeshanyakuliwa. Kwa hiyo wewe utakuwepo tu mwanzoni kwenye maandalizi haya. Kwa hiyo wala usiogope, uwe na amani. Manake wengine wataanza kugoma. Wataanza kugoma, watapewa kadi, watagoma, watasema hey, mchungaji alituambia ndio mpinga Kristo huyu. Jamani, hayo ni maandalizi tu, hayana madhara yoyote. Wewe jiunge tu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Mifumo yote itaunganishwa, itaunganishwa mifumo yote, bili ya maji, bili ya umeme. Yaani hakutakuwa na kitu kilichoachwa nje. Kadi yako moja itakuwa ndio inashughulikia kila kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na baadaye sasa ndio itakamilishwa kabisa na utawala mmoja dunia nzima. Kwa hiyo marais wa nchi hao watakuwa kama wakuu wa mikoa. Wote watakuwa wanaitika kwa mtu anayeitwa mpinga Kristo. Umenielewa? Na yeye atakapokuja atastabilize. Naongea sasa Samuel, hivyo vitu tutaviongea hizo sura kwa sababu muda umeenda. Nikuachie tu vitu vya kwenda navyo.
Yeye atakapokuja, kazi yake ya kwanza ni kuimarisha uchumi, na uchumi utaimarika sana sana mpaka watu watatusahau sisi tulioondoka. Hawatakumbuka tena kwamba waume zao walinyakuliwa. Uchumi utaimarika. Lakini jambo la pili ambalo mpinga Kristo ataliimarisha kwa nguvu sana ni amani. Atakapoanza kutawala, dunia yote itajaa amani. Kutakuwa na amani isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye ndio atasema hakuna haja ya kutembea na hela, mambo yote unaweka tu kichwa chako tu hivi, ukiskaniwa tu hivi bili yako imelipwa. Jamani, unaionaje hiyo teknolojia? Tamu sio tamu? Achana na mambo mengine. Tamu sio tamu? Kama unalipa ada, unaenda tu unaonesha hivi uso wako, ada inalipwa. Unaenda supermarket, umechukua vitu, unakinga tu uso wako pale, si tayari saizi hiyo mifumo inafanya kazi? Jamani, si tayari? Mayani unajenga nyumba yako, uso wako ndio funguo yako. Mtu ambaye sio wewe hawezi kuingia. Si ndivyo? Sasa hivi tuna milango ambayo wewe unaweka tu uso wako, mlango unafunguka. Amina. Sasa mambo ndio yako hivyo. Sasa kitakachowatokea wale watakatifu watakuwa wanaanza kukumbuka ya kwamba wakina Pastor Mwakalinga walisemaga huyu ni mpinga Kristo. Umenielewa? Watakapokuwa wanawaambia sasa njooni watu wote tuwa install. Tuwa install ile program, maana yake wanakuinstall mwilini. Wanakuinstall ndani ya mwili wako. Tukuingizia ile program kama vile chanjo. Inakuwa ni sheria. Mliona wakati ule wa chanjo? Chanjo ya corona. Yaani sheria inakuwa ni sheria kali. Simeona kwenye sheria wangapi tulichanjwa kwenye corona? Mikono juu. Wote hamkuchanjwa nyie au? Wapendwa, mbona kama mnanipiga hapa? Sio kwamba mnyie mmekuwa wa Antichrist. Hapana, yaani naongelea tu kwa mfano. Naam? Ukiwa unasafiri. Nakumbuka mama mtoka mbali alijiapiza akasema sitachanjwa na safari zote siendi. Aligoma safari zote. Kisa alikuwa anaamini haya mambo ya kuchanjwa corona haya ndio ya mpinga Kristo. Ila hayakuwa ya mpinga Kristo jamani. Haleluya. Hayakuwa ya mpinga Kristo. Ni ile sasa, si unaona? Yaani fikiria kama saa hizi bado hatujayakuliwa, tunakuwa na mashaka mashaka, tunahisi aka kadude si ndio yale walituambia. Sasa fikiria ukiwa umeachwa kweli kweli, utakuwa unajua kabisa ya kwamba mimi nimeachwa. Na ukiingiziwa ile program, sasa ndio unakuwa wa shetani moja kwa moja. Ukishaingiziwa kale ka program unakuwa wa shetani moja kwa moja. Sasa kutakuwa na wale watakatifu wa Bwana Yesu waliobaki kwa bahati mbaya. Yaani ile siku ya unyakuo ile alikuwa na kisilani. Sha! Akabaki. Akabaki kwa bahati mbaya. Sasa wale watu wataanza kwenda kinyume na mpinga Kristo katika miaka 3.5 ya kwanza ya amani. Mpinga Kristo anasema jamani, kama mnavyoona amani imeshakaa sawa, uchumi umeshakaa sawa, tunachosema ili mtu asimwambukize mwenzie magonjwa, tukufanyie program. Hii program tukikufanyia hauumwi, haupati shida, hii ndio chanjo, hii ndio hela, hii ndio kila kitu. Sha, tunakuingiza tu kwenye program. Na marais watakuwa ndio wanaongoza kuinsetiwa hizo program. Wanasema jamani, kama mnavyoniona mimi nimeshainsetiwa, karibuni wote. Wale watakatifu wataanza kugoma. Ukigoma kama ilivyokuwa kipindi kile cha corona. Unajua kipindi cha corona Tanzania ni kwa sababu alikuwepo Magufuli hapa. Nchi zingine kila mtu usipochanjwa you are in trouble.
Ndio itakavyokuwa. Kwa hiyo sasa hawa watu watakatifu hao walioachwa, yani ile siku moja kabla, ile usiku, sijui atakuwa usiku, itakuwa mchana, itakuwa usiku, asubuhi. Ajua Bwana, haleluya. Watakuwa kuna vitu havijakaa sawa, hawajasafisha safisha njia, wamebaki. Na watagundua ya kwamba yanayoendelea pale ni mpinga Kristo anatawala. Wataanza kugoma. Katika kule kugoma kwao, mpinga Kristo ataanza kuamuru wateso. Na wakati huo baada ya kanisa kunyakuliwa, kifo kitakuwa mbali na wanadamu. Yaani hautakuwa unakufa kiwepesi kama saizi. Kipindi hicho hata ukijipiga kisu unakuwa bado upo. Utajinywesha sumu inakuwa juisi. Haufi. Umenielewa? Kutakuwa na mazingira, kwa sababu kifo itakuwa ndio njia pekee ya kukimbia. Katika wakati huo Mungu amejisazia watu wachache ambao ndo anasema watajiokoa nafsi zao kwa damu zao. Yaani wewe uliikataa damu ya Yesu. Wakati damu ya Yesu ipo inafanya kazi, wewe ulikuwa unacheza, wewe ulikuwa unafanya mbwembwe, wewe ulikuwa unafanya. Sasa ile damu muda wake ndio huu muda wa neema huu, huu muda wa neema huu, huu muda wa neema huu, bado tunaye Roho, bado tunaye Mungu, huu ndio muda wa neema. Baada ya huu muda, maana yake ndio ile wanasema, unakubali ukubali, wanakata kidole. Wanakata kidole, pingili inayofuata ya kidole, wanakata. Wanamaliza kidole cha kwanza, wanaingia kidole cha pili, wanakata, wanakata. Wanamaliza kidole cha, wanamaliza hivyo hivyo, pingili kwa pingili, pingili kwa pingili, pingili kwa pingili, wanakata, wanakuja vya miguuni, wanakata, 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 wanakuja, wanakata. Yaani ni ile slow death. Na kifo kitakuwa kimekimbia hatua kadhaa mpaka mwisho. Yani ukifanyiwa hayo madude mpaka mwisho, mpaka mwisho, mpaka roho yako ikakatika, ndio unakuwa umeokolewa. Maana yake watakukata mpaka kuwe hakuna cha kukata. Kila kitu kukuhusu wewe kimeshakatwa. Maana ulikuwa wakati wa neema, wewe ulikuwa hutaki kumpenda Yesu. Sasa hizi jigaramie mwenyewe. Jamani, Bwana atusaidie sana. Ndio maana wanasema heri yeye aliyepo kwenye ufufuo wa kwanza, aliyepo kwenye unyakuo wa kwanza. Wapendwa, hiyo ngoma watu hawataweza. Watakaoweza ni watu ambao Mungu amewahurumia. Sijui yani kutakuwa ni huruma ya namna gani. Wapendwa, leo tu wewe, leo tu kichapwa tu na mume wako leo unaacha kanisa. Kwa nini haujaja kanisani? Mume wangu. Utaweza hayo mambo ya mpinga Kristo? Kwa ile miaka 3.5 ya kwanza itakuwa ni amani kwa watu wote wanao comply. Umenielewa? Wanaofanyaje? Wanaokubaliana na mpinga Kristo. Sasa hapo ndipo ambapo baadhi ya watu katika mataifa na Israel, Roho wa Bwana ataongeza hali ya kuwashuhudia wana wa Israeli. Nguvu kubwa na utendaji mkubwa wa Roho Mtakatifu utafanyika mashariki kule. Umenielewa? Mungu ataanza kusema na Israeli kwa namna mpya. Atawarudia Israeli kwa namna mpya. Yote hayo ni maandiko. Sasa tunaweza tukafundisha Ufunuo wa Yohana mwezi, miezi 6. Umeelewa? Najaribu kusummarize miaka ile 3.5 ya kwanza. Kwa hiyo wale ambao walikusudiwa watakuwa watajiokoa wao wenyewe kwa damu zao wenyewe katika hayo mazingira. Wengi wataanza mwanzoni wanasema tunampenda Yesu, lakini as times goes watakataa, kwa sababu mateso yatakuwa ni makali, na watu wengine wote watakuwa wanaendelea vizuri, na maisha mengine yote yatakuwa yanaendelea vizuri, na watu wengine wote mambo yao yatakuwa yanaendelea vizuri, kasoro wale tu wanaokataa kucomply na kanuni na sheria. Basi ile miaka 3.5 ya kwanza. Bwana Yesu atusaidie. Sasa kesho ndio tutaanza muhuri ile Twende mstari unaofuata.
Na alipofungua muhuri wa pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo.
Ndio.
Akatoka farasi mwingine mwekundu sana.
Mwekundu sana. Hapa sasa wapendwa, hapa kuanzia hapa tutaanzia kesho. Hapa ni ile miaka 3.5 inayofuata. Takueleza yule mpinga Kristo aliyekuwa anatawala kwa amani, nini kitakachotokea, na ghafla mambo yatabadilika. Umeona anachoanza kuongea? Huyu mtu anafanya kazi gani ambayo yule mpinga Kristo alifanyaje? Aliileta. Anaiondoa amani. Anaiondoa amani katika nchi ili watu wafanyaje? Wauane. Alafu kifo kimefanyaje? Kimewekwa mbali. Naye akapewa upanga mkubwa. Umeona sasa, tuishie hapo, tukiendelea huko. It is a privilege, ni neema ya kipekee kuokolewa. Umenielewa? Ni neema ya kipekee kuokolewa, na ni neema ya kipekee ukawa sehemu ya unyakuo, ukawa sehemu ya watu watakaonyakuliwa unyakuo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yale mambo ambayo tutaanza kuyaongelea kuanzia kesho ni mambo ambayo usingetamani kuwa sehemu yake. You can't wish to be part of it. Mungu aturehemu. Mungu aturehemu. Ninakuombea Mungu akupe neema ya kuyatambua majira na kutambua nyakati ambazo Bwana ameziweka kwa ajili ya kurudi kwake. Usiachwe katika jina la Yesu. Amen. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru. Asante kwa leo kutupa fursa ya kusema nasi. Ya kusema nasi. Unaanza kutueleza mambo ambayo yatatokea baada ya nyakati za kanisa. Mungu, tunaomba neema yako. Tupe neema ya kuwa sehemu ya unyakuo wa kwanza. Tuondolee hatia zetu. Tuondolee hali ya ukengeufu na hali ya mioyo yetu ya kuzoea dhambi. Tuondolee Bwana. Tufanye tupende kukuishia wewe. Tupende kuwa watakatifu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mjalie kila mmoja katika ibada hii kuamsha nia yake na kupenda wewe kwa upya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.